Kwambie. Tumefurahi kwanza umekuja.
Na mimi nashukuru.
Jambo kubwa sana, umeacha mambo yako, familia yako, ungeweza kwenda kufuturu na mtu mwingine yote.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Lakini umekuja hapa, ni jambo jema, sisi tunalipokea kwa heshima.
Sawa.
Mwenyezi Mungu akubariki wewe na wenzako wote. Hata watu wetu wa Yanga pia tumewashukuru. Kwa sababu tungeweza pia tukawaambia wakasema wana ratiba zao, kina mwalimu, kina nani, wote hao tunawashukuru.
Unajua
Lakini wewe ni kushukuru kwa ziada kwa sababu wewe umekuwa kwanza safari yako imetoka mbali, lakini pia umekuja kushiriki. Lakini wewe pia ni mtani wetu, imekuwa heshima kubwa zaidi. Tofauti na Ali, tofauti sijui na nani, mtu wa Yanga mwingine yote. Wewe imekuwa muhimu zaidi sana kwako. Kwa hiyo mimi nakushukuru.
mimi engineer umenishukuru vya kutosha sana. Mimi sikushukuru chochote ila Allah mwenyewe ndo anayejua. Sio mimi. Sisi binadamu tunaishi ndani kwa unafiki. Kilichomo humu ndani mwako sikijui. Si unanielewa vizuri engineer? Hicho ndani humu unachokiwaza mimi unaweza ukawa unanishukuru lakini mimi nakung'onga. Ah, unatoi hela. Unanielewa? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi sina chochote cha kukwambia. Ila anayejua ndani ya moyo wangu ni Mwenyezi Mungu peke yake ambaye kesho atakayenipa adhabu ya kaburini. Si mtu mwingine yoyote. Sijawahi kupewa mwaliko na kiongozi yoyote yule zaidi ya wewe. Na nawaambia watu wa Yanga wasikie, wakija wakikupoteza wewe watakuja kulia kilio cha mbwa na kuonyeshea kidole cha shahada hichi. Kwanza unajua kuunganisha watu. Pili unajua hawa watu niende sio Waswahili sisi tuna tabu. Waswahili wa Yanga wanataka wao raha, karaha hawataki. Na ili kila siku kwenye vyombo vya habari naliongea, Yanga hawataki karaha, wao wanataka raha tu. Karaha kwao ni tabu. Siku moja najua ulipotoka au ulishikwa na hasira ukasema watu wanatoka huko watokako, wameshakula visamfu vyao, wameshakula ugali wao, miogo yao, lakini wanakuja kuongea vitu ambavyo hawavijui. Ni kweli na ndivyo tulivyo, wala sikupingi, na hilo neno liliongea ni kweli. Lakini unaona maneno yaliyotokea, watu wakakwambia injinia, omba msamaha, ukawaomba msamaha. Lakini kwa nini uliongea? Aziz Ki hakuna mtu yote anayejua hapa anachukua shilingi ngapi. Aziz Ki hawajui nani anamfanya Aziz Ki anatulia, anacheza mpira, anapata wapi pesa, anapata wapi maisha mazuri, ana relax vipi? Shekhe, si hatujui, si kazi yetu. Kada kada kaweka pale kada, basi ndio tunachokitaka hicho. Ila mimi nachokwambia wewe umenistiri mimi, hata Mungu na mtume umenistiri. Wallahi umenistiri. Yaani wewe bwana mdogo umenistiri. Anayejua ni
Mungu.
Nilikuwa naomba kila siku injinia, naomba nipande ndege. Mungu, mimi napofanya kazi ndio eneo mliochukua. Kwanza mimi kuja kwenu hapa, nyinyi ni partners wetu. Mimi nafanya kazi Lelwe na nyinyi mmeweka uwekezaji wenu kwenye eneo letu la reli. Kwa hiyo hata kuja mimi sijaja kwa ajili ya Simba wala sijaja kwa ajili ya Yanga, nimekuja kwa ajili yako wewe ulionialika katika futari hii. Umenielewa sijui? Ndege zinapita pale chwa zinaenda. Nikawa nasema siku moja nililia na nafsi yangu. Nyie mnacheka lakini mimi ni vitu ambavyo vimenitokea. Nililia na nafsi yangu nikasema, Mwenyezi Mungu, kwani mimi ni nani na wale wanaopita pale ni kina nani? Si wana moyo kama wa kwangu. Hebu Mwenyezi Mungu nisaidie siku moja tu nipande ndege.
Ukapanda.
Mwenyezi Mungu ameniletea ndege, nimepanda Airbus. Dar es Salaam to Mwanza.
Ya kwenda
Hatari. Kwenda kufanya nini?
Nilienda kutembea shekhe. Nitaenda kufanya nini? Mimi bwana, watoto acha watuwekee hivi vitonge vyao, lakini na nilikuwa naomba usiku na mchana nikutane na wewe nganganga. Hivi kama leo Wandula, sisi Wanyamwezi tunasema Wandula, yani tunatizamana mimi na wewe. Mimi na furaha kubwa sana. Naweza nikaongea usiku kucha yani na hata usilale.
Na umepiga naye picha bwana.
Na hakuna aliyopiga naye picha zidi yangu mimi. Nani mwingine? Na.
Bale basi, mchope. Bale waambie wazime kamera tumalizane kidogo.
Wale hebu zima kamera. Sasa wewe, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi nimwombe boss tajiri. Saidi ngoja.
Ngoja.
Alialikwa na nani muulize?
Wewe umealikwa na nani? Engineer sema ukweli. Kaalikwa na nani? Au uongo? Naomba simu yako. Naomba simu yako kama namba yake ipo. Naomba simu yako. Mimi mtu mzima Sisi tunafurahi.
Saidi umenitoa kwenye reli.
Umeshawahi kupiga picha labda na viongozi wa Simba?
Hata mmoja.
Hawajakuita?
Utawapata wapi wale? Wenzio wale hata kuonekana waonekana, utawapata wapi?
Wewe si shabiki mkubwa, hujawahi kupata hata simu?
Yaani hata simu kupigiwa hata na mmoja. Lakini nitaipambania Simba mpaka mwisho. Japokuwa nimealikwa na Yanga, nitaipambania Simba mpaka dakika za mwisho.
Ndio.
Kwa sababu iko ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Na si kama nimekuja huku basi waseme mamluki. Mimi nimealikwa kuja kufutari. Nimetimiza ibada ya mwezi wa mtukufu Ramadhani.
Ibada. Ndio. Maneno mengi ambayo wamesema hata viongozi baadhi na mashabiki wa Young Africans wanaamini nyinyi mlikimbia ile mechi ya Machi 8, kwamba mlikimbia pale. Wewe kwa namna ambavyo uliangalia timu yako, performance yako, ulikuwa unaona nini ile mzee Saidi?
Mimi nataka nikujibu hivi. Simba na Yanga
Mzee Said, napiga picha kwanza na.
Simba na Yanga havijawahi, kwani wewe hujawahi kusikia Simba na Yanga ndio mwaka huu wamekimbiana? Kila mwaka Simba wanaweza wakakimbia, Yanga wanaweza wakakimbia. Ni vitu vya kawaida. Alafu hawa wanajuana. Wewe usimuone hivi yuko hapa injinia, lakini yeye anaweza kaa anawasiliana na viongozi wenzio wa Simba. Tunaumizana ni sisi tusiojua mbele wala nyuma. Yaani sawa sawa umesimama nyuma, shehe yuko mbele anakusalisha, wewe ni maamuma.
Na mimi nataka nione mechi ile ingekuwaje kwa kweli.
Huwezi kuitafsiri mechi haijachezwa. Na huwezi kuiongelea mechi haijachezwa kuwa Yanga angefungwa au Simba angefungwa. Lakini ukiingia kwenye masiala yetu ya utani wa Simba na Yanga, mimi nitakwambia Simba Yanga alikuwa anapigwa hizi.
Tatu.
Ila ukimwita mtu wa Yanga hapa sasa hivi atakwambia Simba walikuwa wanakula 7.
Line yako ile line up yako ya mbele kule kwa kina Kibwe, Mpanzu, nataka uielezee mbele kule ilikuwa inaweza kuleta madhara kwa Yanga ulipoitizama.
Tena mengi mno. Watu wenyewe wana mzee mkongwe yule.
Nani?
Tena utaacha nitamzaza kumsambambua hapo wanifukuze. Wewe yule paka yule kaishachoka yule.
Kweli?
Kama nawaangalie sana, nilikuwa nataka nimwambie engineer lakini simtonyi. Nikimtonya ataenda kuleta vifaa, maana yule mtoto mgulugulu. Ndio maana kila siku nawaambia ni yule mtoto mgulugulu.
Mgulugulu ndo nini?
Mgulugulu yani mtundu mtundu, mjanja mjanja.
Mjanja mjanja.
Na Yanga waangalie, wakija wakimpoteza yule mtoto Engineer Hersi wamekwisha.
Kwa nini? Kitu gani unaona?
Wewe si unamuona?
Ana kitu gani special engineer?
Wewe vioni anatengeneza timu, anajua kuongea na wananchi wake, anajua kuongea na wanachama wake, anawaita, anawaweka pamoja, anaiunganisha timu pamoja.
Anaiunganisha timu.
Ngoja nikwambie, Yanga silipepesuka.
Ndio.
Imekaa vizuri haijakaa vizuri?
Imekaa vizuri, wanapiga 5 4 6.
Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya engineer. Salamu alaykum, mimi nataka niondoke, muda umeshaisha.
Bwana, kila la heri engineer umeonana naye sasa.
Haya sasa. Ndio nataka nione naye.
Maana yake alokupigia simu ndo anabidi akutoe.
Na ndio naye nataka kutoka naye.
Ndio vijana ukawa unawaambia utofauti wetu. Bwana, haya bwana mali bwana.
Utofauti wetu. Haya, asante bwana.
Haya.
Muipeleke jinsi ilivyo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mahoka Dodoma, alikuwa shabiki wa Simba kindakindaki, anatoka na mdundiko maili 2 anakwenda nao mpaka Bailodi. Uliza kwa nani? Kwa marehemu baba yangu mimi. Wanakwenda kuongea, wanacheka, mtani nimekufunga. Simba wakati huo Simba kamfunga Yanga, watu wanafurahi, lakini sasa hivi imekuwa vita. Upendo hakuna, amani hakuna. Wa Simba anaongea hivi, wa Yanga anaongea hivi, tunaenda wapi?
Wanatukimbia mpaka kwenye futari.
Tupendane. Kukimbia Yanga na Simba sio jana wala sio juzi, kabla hata ya huyu hajazaliwa.
Kwa kukimbia mlikimbia kweli.
Nakwambia hivi, kukimbia kwa Simba na Yanga hawajaanza jana wala juzi, ni miaka dahala. Nikuulize swali moja, najua utakuwa bado kwenye zipu, utanisamehe. Unakumbuka Simba walishawahi kukimbiza timu kipindi cha pili?
Nakumbuka shamba la bibi.
Sasa nini unashangaa?
Shamba la bibi la time tu. Hajarudi.
Unakimbia, unakataa au unashangaa nini? Ni vitu vya kawaida, ila mliozaliwa nyinyi sasa hivi na huu utandawazi wa vyombo vingi vya habari inaonekana kwa kwamba Simba kakimbia, kumbe vitu vya kawaida sisi tulishazoea. Kwanza mimi sioni hata ajabu.
Washatukimbia sana, tushazoea.
Hapo chap chap tena.
Washatukimbia sana.
Naona ajabu ya nini sasa?
Kwa mlitoroka kweli juzi.
Kutoroka inaweza ikawepo na inaweza isiwepo.
Ile ya juzi unasemaje?
Nyinyi ndio mnasema tumetoroka. Kwa nini nyinyi mlinikataza nisiingie kufanya mazoezi?
Basi usitukimbie na hapa mzee Saidi.
Na zilikuwa zinaning'inia hizi.
Basi usitukimbie na hapa mzee Saidi.
Utaki.
Mzee Saidi, usitukimbie na hapa.
Swali ni moja tu, swali ni moja.
Inna a'tainaka al-kautsar.
Uwanjani
Huyu naye anataka kunizalilisha.
Yaya, usitukimbie na
Na hapa
Mzee Saidi, swali ni moja. Unasema sisi tumewazuia mazoezi. Mwaliko katika mwaliko wa Yanga umewalika Simba Sport Club. Kwa nini umekuja wewe peke yako? Wengine viongozi wamealikwa na timu nzima.
Nisikilize. Mimi sijaja kwa ajili ya timu shekhe. Huyu msoma dini bwana. Usiharibu.
Umekuja kwa ajili ya nini?
Mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi, nisikilize.
Kwa subiri, huo ulikuwa mwaliko wako special. Sasa mwaliko wa klabu mbona hawajaja?
Nisikilize dogo, usinitawaze kabla sijamaliza. Tulia ili nikupe vitu.
Nipe madini.
Mimi sitaki kuchezea chezea maneno ya dini.
Ndio.
Hapa nimekuja kwa ajili ya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Nimealikwa na ndugu yangu Muislamu mwenzangu Injinia Hersi. Bwana Mzee Saidi, naomba tuje tufutari pamoja. Shekhe, umesoma dini na umetoa adhana pale.
Ndio.
Unapokataa kwenda kufuturu kwa Muislamu mwenzio ni nini hiyo?
Sasa haitaki kwa sababu umealikwa.
Nataka unitajie kwa Kiarabu shekhe.